Kwa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, endelea kuwa nasi Semaji la CAF TV, kituo chako bora kwa habari za kimichezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati. Mwanamichezo na mdau wa soka, karibu tena katika chaneli yako pendwa kabisa ya Semaji la CAF TV, kituo chako bora kwa habari za michezo pamoja na burudani. Moja kwa moja tukaangazie katika kikosi cha Simba Sports Club ambacho kinakwenda kuwa na mchezo wake dhidi ya Azam Football Club ambayo ni timu kubwa kabisa katika nchi ya Tanzania, na mchezo huo utaweza kuchezwa katika dimba la CCM Kirumba huko jijini Mwanza siku ya kesho. Lakini pia kocha Benchika tayari ameweza kutoa orodha ya kikosi ambacho kitaenda kuanza katika mchezo huo katika mechi hiyo kubwa kabisa ambayo mashabiki wanatamani kuona timu yao ikifanya vizuri na ikifanya makubwa kabisa katika mchezo huo na kuweza kujihakikishia nafasi iliyokuwa nzuri katika orodha ile ya vilabu ambavyo vinaongoza kabisa katika nchi ya Tanzania. Moja kwa moja kocha Benchika golini ameweza kuanza na Ayubu Lakred kama golikipa, lakini pia katika eneo la mabeki kocha Benchika upande wa namba 2 ameweza kuanza na Shomari Kapombe, namba 3 ameweza kuanza na Mohamed Hussein. Katika mabeki wa katikati namba 4, namba 5 ameweza kuanza na Kennedy Juma pamoja na Shema Ron. Lakini pia katika eneo la viungo ameweza kuanza na Fabrice Ngoma pamoja na Sadio Kanouté. Lakini pia katika eneo la mawinga ameweza kuanza na Clatous Chota Chama pamoja na Kibu Dennis. Lakini pia katika eneo la namba 10 ameweza kuanza na Saido Ntibazonkiza, na eneo la mshambuliaji ameweza kuanza na Freddy Michael ama Kobran. Nini maoni yako mwanamichezo kutokana na kikosi hiki ambacho ameweza kukipanga kocha Benchika, na ameweza kusema kuwa anatamani kufanya mazuri katika mchezo huo ili aweze kujihakikishia nafasi ya juu, na akiweza kushinda mchezo huo atakuwa nafasi ya pili pale ama ya kwanza, na huku Yanga akiwa na mchezo wake hii leo. Lakini pia kocha Benchika ameweza kusema kuwa anatamani kufanya vizuri na kuweza kujihakikishia nafasi iliyokuwa nzuri ili aweze kuendelea kufanya mazuri na makubwa na mashabiki waweze kuisapoti timu yao ili iweze kufanya vizuri katika mchezo huo wa kesho dhidi ya timu kubwa Azam Football Club ambayo inashikilia nafasi ya pili katika ile listi ya timu ambazo zipo katika eneo la juu kabisa. Azam anashikilia nafasi ya pili huku Simba akiwa nafasi ya tatu. Ni nini maoni yako mwana michezo na mdau wa soka katika kikosi hiki ambacho ameweza kukipanga kocha Benchika? Je, unaona kitaweza kuleta manufaa makubwa kutokana na kauli yake aliyosema kuwa anaamini kuwa kikosi hicho kitaweza kufanya vizuri na mashabiki wajiandae kupokea burudani iliyokuwa nzuri na matokeo yaliyokuwa mazuri? Mwana michezo na mdau wa soka, tafadhali usahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe, lakini pia toa maoni yako hapo chini, tutaweza kuyasoma na tutaweza kujua ni kipi mwana michezo anazungumzia kuhusiana na taarifa hii ya kocha Benchika na kikosi chake alichoweza kukipanga dhidi ya Azam FC katika mchezo utakaoweza kuchezwa hiyo kesho katika dimba la CCM Kirumba huko jijini Mwanza. Asante kwa muda wako na utazamaji wako kabisa katika chaneli yetu ya Semaji la CAF TV.